Yes bwana, kumekucha ndani ya dimba la Airtel pale Singida Singidani, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kati ya Singida Black Stars dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bado unaendelea, ikiwa ni dakika ya 38 na sekunde zake. Bado kila timu inaendelea kuonyesha ufundi katikati ya dimba na kila mmoja amekuwa akihakikisha basi anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa na wachezaji bora. Kwa upande wa matokeo sasa, najua kuna watu ambao matokeo haya huenda yanafurahisha, lakini pia kuna wengine wanaendelea kuumia na kile ambacho kinaendelea katika dimba hili la Airtel Tanzania. Simba walipata bao katika dakika za mwanzoni kabisa kupitia kwa Anicet Oura, bao ambalo limeweza kudumu kwa dakika kama 25 hadi 26 na kisha Singida Black Stars wanasawazisha kupitia kwa mchezaji wao Mos ambaye amezama kambani baada ya kupokea asisti safi kutoka kwa Lamin Jaju, moja kati ya madogo ambao wana talent kweli kweli, yani ni moja kati ya wachezaji ambao wana miili fulani hivi. Unajua kuna ile miili ya Yankee Forever, unajua miili fulani vimepesi, lakini pia ni miili ambayo mguuni yaliyomo yamo. Yani ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana wakiwa na mpira, lakini pia ni mzuri na anajua kuhandle zile 1v1 dhidi ya mchezaji mmoja hadi wawili. Lamine Jarju alimtishia Chama kama anapiga kulia akaminya kushoto, kisha akaangalia ni sehemu gani ambayo kuna wachezaji wangu, kisha akapiga pasi fulani hivi kama ndizi ambayo amekutana nayo Mosi na kuijaza kambani kwa kichwa. Golikipa Kasali alishindwa afanye nini au aamue nini zaidi ya kuangalia na kuendelea kufoka mpira ukiwa umeshajaa kambani. So ndo hivyo, matokeo ni 1-1 katika dimba la Airtel pale Singida Singidani. Singida Black Stars bao 1, Simba Sports Club bao 1. Mchezo bado unaendelea, kipindi cha kwanza bado hata hakijamalizika.